Gavana Wycliffe Oparanya imefadhili shirika la maafisa wa afya wa kujitolea shilingi milioni 1 ili kupiga jeki maisha yao hata wanapoendelea kuitumikia kaunti hiyo. Akizungumza wakati wa mkutano na wafanyikazi hao wa kujitolea, Gavana Oparanya pia ameahidi kuwaongezea mshahara na marupurupu wafanyikazi katika sekta ya afya.
Hakika kama pesa zile ambazo serikali ya Azimio imesema ikiunda serikali italeta pesa zaidi katika counties, na pesa ikija zaidi kwa counties, nitarecommend hiyo stipend yenyu iende juu kidogo, kwa sababu gharama ya maisha pia imepanda, si ndio? I got the word that you wanted to start a cooperative society. I found that to be a very important thing for you. And let me tell you that you requested for a million shillings and I gave a million shillings. Maybe if you requested for more, I would have given you. But that is what you requested for. Lakini tuna pesa ya SACCOS hapo ndani milioni 20. So ninge recommend kwa hiyo milioni 20, kwa sababu tunapeana kwa cooperative zingine, kila mwaka muwe mnapata hiyo shilingi milioni 1. Na hiyo sasa itawezesha nyinyi kukopa pesa ya juu kidogo kuliko ile ambayo mlikuwa mmepanga, ndio? Kwa sababu ukitaka ukope pesa ambayo inaweza kusaidia wewe kibiashara, ikiwa chini ya shilingi 50, 50,000, pengine itakusaidia. So kwa sababu sasa tumemupa support muweze kukopa up to 50,000, na hiyo itakusaidia kwa mambo yako.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kakamega inatupeleka katika muda mfupi.